To double between 2010 and 2050.
And it is quite evident that when people lack opportunities, the frustrations that come with it will lead to an increase in criminal activities, in violence, and so on. Now, what happens is that when you have a situation with so many people out of work and without the ability to make a meaningful income for themselves and to take care of their families, it threatens even those people who are able to work or to get some income. So the whole purpose of this study that we have conducted over the last few days was actually to look at the initiatives that are there and ask ourselves the question, if we have been doing so many things, why is it that we still have a problem? And what do we need to do to be able to move forward?
This situation is just not unique to Kibera. Kwa hivyo wase wa Kibera si ati ni system imeconspire kuwaweka huko. Ni venye economy iko. Lakini ndio kwa maana tumekuja hapa siku ya leo so that we can put our minds together. Hii project si yetu, si ya system, si hao watu wamekaa hapa ati oh, wamechora research, wanachora mapapers. Round hii tunasema hii project lazima ikuwe ni yenyu. Tumekubaliana vijana? Hii project tunataka ikuwe yenyu, ikuwe nyinyi ndio mmetupatia hizo ma ideas. Sisi kazi yetu ni kuprovide resources, kuprovide technical assistance. Nyinyi ndio mtakimbia na hii project mtaani. Nyinyi ndio mtaenda kurecruit participants wa hii project. Nyinyi ndio mtafanya monitoring and evaluation, mtuambie by the way project yenyu kuna venye wasee wa Sarang'ombe wameikataa juu ya 1 2 3. Tumesikizana? Wamama zetu najua pia wako hapa. Na mimi by the way, kitu ambayo inaitwa ukabila, mi huambia watu, mkitaka kujua ukabila haimo Kenya yetu hii, tembea Kibera. Kibera consumes massively. And they normally say if you want to see the amount of consumption, measure it by the amount of waste. Right? Garbage, takataka. Right? The more waste you produce, it means you are consuming a lot. Kweli rongo, watu wa Kibra? Na waste, takataka si ni shida kule Kibra kweli? Inamaanisha in terms of consumption, wana Kibera are consuming a lot. Lakini tukianza kuhesabu mama, kuanzia asubuhi, mkate ambayo unapatia watoto, uji ambayo unapatia watoto, vitabu ambayo umenunulia watoto, sukuma wiki ambayo utawapikia jioni, maziwa ambayo utawalisha, tissue paper ambayo utawapatia, zinatoka wapi? Zinatoka nje ya Kibra, sivyo?
All right, and joining me now in the studio is the chairman of the Youth Enterprise Development Fund, Ronnie Osumba. As we put this into context, thank you very much, Ronnie, for joining us here on Kivumbi 2017. The research that you've released today, what are some of the issues, fundamental issues that you came up with?
Thank you for having me and joining us in, just pushing out this conversation. I think the fundamental issue here is that we are producing 1.2 million young people into the economy, into the